Imekuwa ni Jumanne ya baraka, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, wakati mtumishi wa Mungu akitamatisha ibada kwa siku ya kwanza. Ni ibada ya kuondoa jiwe lililolalia uchumi wako kwa muda mrefu, afya na familia yako kwa ujumla. Hakika mamia ya watu wamefunguliwa hii leo waliofika siku ya kwanza ya ibada hii, lakini kumbuka siku ya pili, mtazamaji, ya ibada hii itakuwa ni Alhamisi hii, ambako pia mtumishi wa Mungu ataendesha operation ya sehemu ya pili ya kuondoa jiwe ambalo lililalia uchumi wako kwa muda mrefu.
Sio kesho, leo leo. Kuna habari itakayofurahisha maisha yako leo. Kuna habari inayofurahisha familia yako leo. Kuna habari itakayofurahisha biashara yako leo. Ni leo, naongea habari za leo. Naongea habari za leo. Nasema hivi, siongea habari za kesho, naongea habari za leo leo. Naongea habari za leo leo. Nazungumza habari za leo leo. Nazungumza habari za leo leo. Leo. Kuna habari mpya itakayoonekana kwenye maisha yako. Kuna habari mpya itakayoonekana kwenye familia yako. Hii ni habari mpya itakayoonekana. Hii ni habari mpya itakayoonekana. Hii ni habari mpya inayoonekana. Hii ni habari mpya inayoonekana. Hii ni habari mpya inayoonekana. Pokea habari mpya leo. Hebu mgeukie jirani yako, mshike sikio kidogo. Mwambie huu ni wakati wako. Mwambie ni wakati wako. Mwambie habari mpya. Mwambie habari mpya zinaingia kwako. Mwambie habari mpya zinaingia kwako. Kwa jina la nani? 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 Sema napokea habari mpya. Sema napokea habari mpya. Kwa jina la nani? Leo ni juma ngapi? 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 Umejiunganisha na Mungu wa nabii. Umejiunganisha na Mungu wa nabii. Umejiunganisha na Mungu wa nabii. Kabla hujafika nyumbani kwako, pokea habari mpya ukiwa barabarani. Pokea habari mpya ukiwa barabarani. Pokea habari mpya ukiwa njiani. Pokea habari mpya ukiwa kwenye chombo cha usafiri. Pokea habari mpya. Pokea habari mpya. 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 Pokea habari mpya. Pokea habari mpya. Pokea habari mpya kwenye familia yenu, kwenye uzao wenu. Gusa watu sita, waambie habari.